Ni vita ya wababe wa ligi kuu ya Tanzania bara, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Ni vita ya watani wa jadi, ni vita ya watoto wa Kariakoo. Simba na Young Africans wanazidi kutunishiana misuli baada ya Simba Sports Club kuruhusu Chama Clatous kujiunga na Young Africans na baada ya Young Africans kumsajili Chama Clatous kutoka Simba Sports Club akiwa kama mchezaji huru. Ikumbukwe Chama alimaliza mkataba wake. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hawataki kukaa kinyonge, wamejibu mapigo, wameshusha chuma kwa ajili ya msimu wa 2024 2025. Si nyota mwingine ni Joshua Mutale, striker ambaye anakwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba Sports Club baada ya kuona kwamba Fred Michel na Pa Omar Jobe hawajaridhishwa na kiwango chao katika msimu uliomalizika. Wameamua kuongeza nguvu kwa ajili ya usajili wa dirisha kubwa la usajili na kutengeneza timu imara. Wamejibu mapigo kwa Young Africans baada ya kuchukua kiungo wao mshambuliaji, na sasa wameamua kuyajibu kweli kweli. Simba Sports Club wanashusha vyuma kwa ajili ya msimu mpya wa 2024 2025. Kumbuka this season wanakwenda pale Ismailia nchini Misri, ambapo atakwenda kukita kambi yao kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Na nyota huyu ambaye ametambulishwa Simba Sports Club anakwenda kuongeza nguvu kwenye pengo ambalo amepungua mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba, lakini ameongezeka mchezaji mwingine ambaye ni muhimu pia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mashabiki wa Simba, Joshua Mutale wanamkubali, aliwahi kuwasumbua sana akiwa na Power Dynamos, na msimu huu ameachana na Power Dynamos na kuamua kutimkia kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na kuvaa jezi nyekundu nyeupe. Kitu ambacho kimevutia wengi mashabiki ni kwamba wameona sasa viongozi wako serious kwa ajili ya kutengeneza Simba ambayo itakuwa ni bora zaidi kwa msimu unaoanza mwezi wa 8. Joshua Mutale akiwa na Power Dynamos amekuwa na mchango mkubwa kuisaidia klabu hiyo kucheza kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye kuchukua ubingwa wa ligi ya Zambia kabla ya kutimkia Simba Sports Club. Msimu huu ndio hawajafanikiwa kutoa taji la nchini Zambia, lakini bado ameonyesha uwezo mkubwa sana. Joshua Mutale sasa ni mchezaji halali wa Simba Sports Club kwa msimu wa 2024 2025. Je, nini maoni yako kwa usajili huu ambao unafanya viongozi wa Simba Sports Club ili hali bado hawajatangaza kocha mkuu ni nani anayekuja kukiongoza kikosi hicho, na hawa wachezaji wanaosajiliwa wanasajiliwa kwa mapendekezo ya nani, ili hali hawajamtangaza kocha mkuu? Labda wanafanya kwa sababu timu ina experience ya kutosha, viongozi wa kutosha wana experience na ujuzi mkubwa, na sasa wameingia sokoni kutafuta wachezaji ambao wanaamini wanakwenda kufanya makubwa kwenye msimu wa 2024 2025. Kumbuka ni maumivu makali wanapitia, wana misimu mitatu mfululizo hawajaambulia chochote, wakiwa msimu huu hawajafanikiwa kabisa kwenda kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakishika nafasi ya tatu na kwenda kushiriki kombe la shirikisho kwa mara nyingine tena. Wekundu wa Msimbazi wameamka, wana wapo msituni, wanatafuta na wanawinda nyama bora kwa ajili ya kesho yao.